Seli ni vipande vidogo vidogo vinavyoishi, vinavyojenga mwili na vinahitaji ule chakula kinachoweza kuzistawisha ili ziweze kufanya kazi katika mwili wako vizuri. Kikubwa kabisa kinachoua seli ya kinga ni kula mafuta yaliyokufa. Haya mafuta ya mbegu tunayoyatumia, unapoyakaanga na kuyachemsha yanakufa, na yakishakufa, unapochukua chipsi ukazitumbukiza mle ndani au ukachukua viazi ukavitumbukiza mle ndani, ina maana yale mafuta yamekufa, na unapokula ile chipsi ambayo imefyonza yale mafuta inapelekwa moja kwa moja kwa matumizi ya mwili, lakini mafuta hayo yaliyokufa yanaenda kujenga seli za mwili, na yanapokuwa yanajenga hizo seli za mwili yanazuia umeme kupita juu ya seli au kuwasiliana na seli moja hadi nyingine, na hivyo kusababisha hizo seli kuharibika au kufa. Na zinaposhindwa kuwasiliana vizuri, zinashindwa kudhibiti kitu cha kuingia ndani ya seli na kutoka, na matokeo yake maradhi yanavamia mwili wako. Kuliko kuyachemsha hayo mafuta au kuyakaanga, ni bora ujitahidi kula mafuta ambayo ni cold compress, ambayo hayajapitishwa katika mchakato wa moto, kwa sababu moto unaua mafuta. Omega 6 tunayoitumia imeanza kupita kwenye moto kwenye kiwanda, ikawa refined kwa mara ya kwanza, ikawa refined kwa mara ya pili, mara ya tatu, alafu wewe ukija kuweka jikoni unayaua kwa mara ya nne, yanakwenda kuharibu seli zako, hazifanyi kazi. Kwa hiyo nikasema jitahidi kula mafuta ambayo hayajafa, hayajapitishwa kwenye moto, ambayo ni cold compress. Ukienda katika supermarket nilisema yanapatikana. Kwa hiyo ili kuulinda mwili wako na kinga yako, jitahidi pia kutumia mafuta ya omega 3. Omega 6 yanapatikana kwenye mbegu za alizeti, mbegu za pamba na mbegu za karanga au na vitu kama hivyo. Lakini omega 3 inapatikana katika samaki, lakini inapatikana katika mzeituni. Ni maeneo ambayo unaweza ukapata omega 3. Katika hayo maeneo ukienda supermarket, chukua yale mafuta. Kama umetumia mafuta yaliyokufa sana, yale mafuta, mfano mafuta ya mzeituni, unaweza ukayachukua ukaweka tu ukamwaga juu ya kachumbari yako, unazihuisha zile seli zako zinafanya kazi vizuri.